Katika zao la ufuta na korosho, changamoto ya kwanza bei. Wakulima wamekuwa wakiuza mazao yao kwa kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani, mfumo ambao hauna shida, ila shida iliyokuwepo bei. Tunapozungumza korosho ni zao ambalo limehitaji nguvu, linahitaji pesa, linahitaji na muda kwa mkulima. Sasa mwisho wa siku akishapata mazao yake, anapaswa aone zile nguvu zake, ile pesa aliyoitumia na muda umeweza kulipa kwenye lile zao ambalo ameliuza sokoni. Lakini kwa mfumo wa stakabadhi wa ghalani, jinsi bei inavyopangwa na mfanyabiashara inapelekea kupata hasara kwa mkulima. Lakini kibaya zaidi, sijaona au hakuna chombo au taasisi inayofuatilia bei ya mkulima katika zao husika ili kupima ile bei imemlipa, imemletea faida, imerudisha pesa au amepata hasara. Kwa hiyo ni changamoto ambayo naiona kwenye upande wa bei. Hakuna chombo ambacho kinafuatilia na kufanya tathmini ya bei ambayo mkulima ameuzia zao lake. Wito wangu, serikali iunde au kupitia vyombo vyake vilivyopo ifuatilie bei ile ambayo inayouzwa na wakulima kupitia ile zao la korosho au ufuta, ili waone kwamba ile bei inastahiki kuuzwa kwenye zao husika au la sivyo ufanyike utaratibu ili mkulima ahakikishiwe anapata bei ambayo inampelekea kupata tija kwenye lile zao, na hiyo ndio itakuwa motisha ya kuongeza ufanisi katika kazi zake za kilimo.
Tumekuja kwenye mkutano mkuu wa mwaka wa kikanuni ambao Runali huwa inakaa kutathmini mipango ya mwaka mzima, mafanikio, changamoto walizokabiliana nazo, lakini pia kutoa mwelekeo wa mwaka mwingine. Kwa hiyo kikao hiki in fact ni cha tathmini ya utekelezaji wa yale maazimio ambayo yalitolewa kwenye kikao kilichopita, lakini mpango mkakati wa Runali wa miaka kadhaa inayokuja. Na hapa leo wametupitisha yale ambayo tulikubaliana yafanyike na management ya Runali chini ya bodi, chini ya usimamizi wa bodi, yamefanyika kwa kiasi kikubwa na tunawapongeza. Lakini pia wameweka mipango mikakati mingi ya kuendeleza Runali pale ilipo, ili pia kusaidia uchumi wa mikoa hii ya kusini, hususani wilaya hizi za Ruangwa NACHINGWEA na Liwale ambazo ndio zinazounda Runali. Pamoja na mambo mengine yote, mkakati ambao mimi nauona uko mzuri ni wa kujikita nje ya zao la korosho na ufuta na mbaazi. Sasa tumefika mahali Runali imekubali, na mwaka jana pia tuliwapa pendekezo, imekubali pia kwenye kilimo cha alizeti. Kilimo cha alizeti maana yake kinaongeza uchumi kwa wananchi, na kama itafika mahali uzalishaji ukiwa mkubwa, kama zitapatikana fursa za kuuza stakabadhi ghalani, wananchi watakwenda kuuza stakabadhi ghalani, vyama vya msingi vitapata pesa, lakini pia Runali kama chama kikuu kitapata pesa. Lakini mwananchi atapata pesa, lakini pia atakuwa na uwezo wa kujipatia mafuta mwenyewe. Lakini tumepitisha pia bajeti yao ya kwamba tunaridhia hiyo mipango, lakini mipango mingine ambayo tunaiona ni mizuri kwangu mimi ni ile ya kuwekeza kununua magari ambayo yatasaidia kwenye hizi wilaya tatu, kununua malori ambayo yatasaidia usambazaji wa pembejeo na vifaa vingine vyote kwenye AMCOS zetu kwenye wilaya hizi zote tatu, wilaya ya Liwale, Ruangwa yenyewe na Nachingwea. Kwa hiyo kuwezesha kupata magari maana kuwezesha uwasilishaji wa vifaa na pembejeo kwa wakulima moja kwa moja na kwa haraka zaidi na kwa gharama iliyo nafuu. Bei ndogo kwenye zao korosho inategemea na ushindani wa soko uliokuwepo. Lakini tukipata ushindani mkubwa maana yake bei ya korosho pia itapanda. Lakini hii kwetu sisi mwaka jana tuliona haikupanda kufika hata 2600, 2700. Ilimwathiri mkulima kwa sababu korosho mtu anaihesabu kana kwamba imeshateremka tu hapo chini na ameiona korosho. Korosho, ili kupata korosho una mchakato mkubwa, unahitaji kulima, na ili shamba lako lisichafuke sana wakati wa masika unatakiwa kulima kwenye mashamba ya korosho. Tunalima kunde na mboga zote ambazo sio ndefu za chini chini. Lakini pia ukishafanikiwa kulima huko, maana yake unaongeza maji ya kutosha, na wakati ule wa palizi unapalilia. Lakini palizi hizo na vitu hivi vingine vyote hatufanyi sisi wenyewe kwa nguvu zetu. Tuna mashamba makubwa, mtu ana ekari 70, ana ekari 40, hawezi kulima mwenyewe, anahitaji Sapoti ya watu wengine wanaokuja kumsaidia ambao wanahitaji pesa. Tukienda benki hatupati pesa, hatupati mikopo. Kama mwaka jana ilitusumbua sana, mabenki walisema wakulima wengi tunawadai, sijui pembejeo za mwaka 20, 21 na kadhalika, na kwa hiyo hatuwezi kutoa mikopo. Ikatuathiri kweli. Wale wakulima wadogo wadogo wanaohitaji milioni 2, milioni 3 walishindwa kupata pesa.
Ni kweli bei ya ndogo, kwa sababu korosho una kazi kubwa, una vipengele vingi, upalilie, ufegilie, utoe majani uweke pembeni, uokote. Korosho unasikia ikiwa junia moja, ukiwa na umezalisha junia 10, huwezi kuokota wewe na mkeo, lazima upate vibarua. Kwa hiyo bei inapokuja, ukitoa vibarua, ukiondoa vibarua na nini, unapokuja kulipa korosho inafika 1700. Ukitoa gharama, mkulima anakata tamaa. Mwisho wa sasa afadhali nikate mikorosho nipande muhogo, naweza nikapata hela kwa haraka kuliko ni hili zao ambalo la kusema nategemea kupata fedha. Unaingiza mtaji wa 500,000, unakuja kupata 450,000. Nguvu zako, muda umepoteza, nguvu umepoteza na fedha umepoteza. Kwa hiyo tungeomba chombo cha kusimamia kuhusu swala la bei wakulima, ili wawe na tija, wasikate tamaa kuhusu swala hilo.
Kwa hiyo utaona kuna wakati bei zilikuwa zinashuka, hata wenzetu wanapojaribu kukaa mezani na wale wadau kuvutana, inafika sehemu unaiona sababu ya msingi kwamba kumbe korona ilikuwa ni sababu ya msingi ambayo imepelekea uhaba wa meli, uhaba wa wanunuzi, wengine walikuwa hawajatoka, kwa hiyo ikaathiri. Sasa usione serikali imekaa kimya, imekwenda mezani kujadili mambo kama yale, lakini kuna wakati unasema lakini kinachosemekana ni kweli. Na hata mwaka jana wakati tunasafirisha msimu wa mwaka jana korosho, kuna wakati lilizuiwa, tukaona baadhi ya meli zilivyopata shida, wanunuzi walivyopata shida kusafirisha mizigo kupitia meli ya Dar es Salaam kwenda nje. Tukaona mara viende Mtwara, mara viende Dar es Salaam, lakini mwisho wa siku walisafirisha. Kwa hiyo kuna changamoto nyingine, tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na ya dunia ili tuweze kuwa na amani na serikali iweze kusema neno. Serikali ya sasa ni makini sana. Kwanza inamwangalia mwananchi kuliko mtu mwingine, na inatamani mtu mwingine anapokuja kutaka kumwonea mwananchi imwambie stop, tumeyaona. Kwa hiyo mimi niombe kwamba naona kipindi sasa tunaenda kuwa vizuri, dunia inachangamka, tunaelekea. Japo tunapatwa na janga la vita, hili sio sana, lakini hili la corona sasa linaondoka ondoka. Tuendelee kumwomba Mungu ili uchumi wetu uendelee kuwa imara na sisi turudi kama zamani. Kama serikali inaweza kununua pembejeo ikakununulia wewe ikakupa bure, manake inajaribu kuondoa maumivu ambayo unayo, ambayo yamekuwa yakikukabili kulingana na mambo ya kidunia yanayokwenda. Ni waombe tuendelee kuwa na subira na tuendelee kusali. Tuko kipindi kizuri cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuondolee mabalaa haya ili dunia iendelee kuishi kwa kutumia raha yake. Na mwisho wa siku Mheshimiwa Rais jinsi alivyo na huruma, anaweza kuachia hata kilo zikaenda kwa bei kubwa zaidi. Hakuna asiyempenda mwananchi, lakini ya dunia ndio yanayotufikisha wakati wengine mambo yakapanda yakashuka. Lakini serikali itaendelea kumwangalia mkulima, na kama hili imeliamua ndani ya muda mfupi la wewe kupewa pembejeo, hiyo ni dhahiri kuonyesha serikali bado inamwangalia mkulima. Sisi kama serikali na sisi wenyewe tunahoji kwa nini bei iko hivi, lakini ukishaambiwa hiyo sababu ya msingi unabaki sasa kumuomba Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi. Na
Mkutano mkuu wa tano wa chama kikuu cha ushirika Runali. Kama ambavyo nafahamu, sheria ya ushirika kwenye masharti ya chama yanasema kwamba kila mwaka tunatakiwa kufanya mkutano mkuu. Lengo lake ni kuleta mrejesho kwa wanachama. Kama unavyojua, bodi ya Runali wamiliki ni wanachama. Kwa hiyo tunafanya kazi mwaka mzima, kwa baada ya mwaka tunaleta mrejesho kwa wanachama. Tulikubaliana nini, tumefanya nini na nini tunatarajia kukifanya baada ya hapo. Changamoto gani tumekumbana nazo, mafanikio yapi tumeyapata. Kwa hiyo tunayajadili kwa pamoja, tunatoka na picha moja ya lengo lenye kuendeleza chama. Tumesema kwamba tuna mpango kwanza kufufua mashamba yale ya mikorosho, pili kugawa pembejeo Lakini pia serikali inatusapoti, pembejeo zinatolewa bure. Kwa hiyo sisi kama Runali tutakachokifanya ni kusimamia, kuhakikisha kwamba zile pembejeo zinamfikia mkulima, lakini pia kutoa elimu, elimu ambayo tayari tumeshaitoa, lakini pia kufufua yale mashamba ambayo yalikuwa kama yamesahaulika na kupunguza ile mikorosho ambayo ni mizee na kupanda mikorosho mipya. Kwa hiyo sisi kama Runali pia tuna mkakati wa kuanzisha shamba la mikorosho ambapo kwa sasa tumeanza kununua ekari 400 za mashamba haya ya mikorosho ambayo tutapanda mikorosho ya kisasa. Lakini pia kwenye mkakati huu tuna mkakati au tuna mpango wa kuajiri, umeona imepitishwa kwenye bajeti na wanachama, tuna mpango wa kuajiri maafisa ugani. Maafisa ugani hawa watakuwa wanashirikiana na maafisa kilimo, lakini pamoja na wataalamu wa TARI NALIENDELE na wataalamu wa bodi ya korosho, watashirikiana nao katika kuhakikisha kilimo cha korosho kinasimamiwa, kuanzia kufagilia, kuanzia kwenye kupanda mikorosho mipya, kuanzia na pia timing ya upuliziaji. Kwenye upuliziaji kuna hatua mbalimbali. Hatua ya kwanza, apulizie dawa gani, apulizie dawa gani kwa wakati gani. Kwa hiyo kama Runali, hayo ndio ambayo tumejipanga nayo. Kushuka kwa bei ya zao la korosho kuna mambo mengi. Kwa misimu kama miwili iliyopita, kama utakumbuka tulikuwa na changamoto ya corona. Mipaka mingi ilikuwa imefungwa, nchi nyingi zilikuwa zimefungwa. Ni nchi zile ndio zile ambazo zilikuwa zinanunua korosho ambayo tulikuwa tunazalisha. Kwa hiyo kama tatizo la corona limepungua, tunatarajia bei itapanda. Lakini pia unafahamu biashara ya korosho ni kama biashara nyingine. Tunatarajia kwamba ndio maana tumehimiza wakulima ubora wa korosho. Korosho yetu ikiwa bora itajiuza tu. Lakini kama tukiwa tunazalisha korosho ambazo sio bora, manake bei zitashuka automatically.
Mume wangu, umeona nyumba ya Mama Somo ilivyo nzuri, kuanzia ndani hadi nje, yani inavutia kweli kweli.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo ya Sewa Group, mimi nafahamu. Hata sisi pia tutawatumia wakati wa ujenzi wa nyumba yetu.
Hakika Sewa Group General Supply ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa bora za ujenzi kama vile mikanda ya gypsum, kona za mikanda ya gypsum, maua aina zote, gypsum body, gypsum poda, rangi na misumari. Pia wanatengeneza mitungi ya bustani, furniture za aina mbalimbali, urembo wa nguzo na madirisha na mafundi wa ujenzi. Wanapatikana na Ngando wilayani Liwale, nyumbani kwa Kichumbaki, jirani na JR Petrol Station. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0782 958927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674636452. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.